Leo tumekutana kwa ajili ya kutoa taarifa kwa vyombo vya habari na Watanzania kuhusu maandalizi ama shughuli nzima ya mbio za Mwalimu Nyerere zinazofahamika kama Mwalimu Nyerere Marathon ambazo zitafanyika ili kuenzi na kutangaza urithi wake. Makumbusho ya Taifa ya Tanzania kwa kushirikiana na wadau mbalimbali inaandaa mbio za hiari zijulikanazo kama Mwalimu Nyerere Marathon, ikiwa ni sehemu ya programu ya miaka 10 ya kuenzi na kutangaza urithi wa Mwalimu Nyerere, muasisi wa taifa la Tanzania. Mtakumbuka kuwa tarehe 13 Aprili 2022 Watanzania waliadhimisha miaka 100 ya kuzaliwa kwa Mwalimu Nyerere. Maadhimisho hayo yalifanyika kwenye maeneo mbalimbali nchini ikiwemo Butiama katika kijiji alichozaliwa Mwalimu Nyerere na maeneo mengine ambapo yalifanyika matamasha, makongamano na shughuli mbalimbali za kuenzi na kutangaza urithi wa baba wa taifa. Mbio za hiari za Mwalimu Nyerere, Mwalimu Nyerere Marathon, ni sehemu tu ya sherehe hizo za miaka 100 ya Mwalimu, lakini ni sehemu ya mpango wa miaka 10 ya kuenzi na kutangaza urithi wa Mwalimu Nyerere uliozinduliwa na Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Peter Kayanza Mizengo Pinda tarehe 13 Aprili 2022 Butiama katika maadhimisho ya sherehe ama shughuli za Mwalimu at 100. Mbio hizi ambazo zinatarajiwa kufanyika tarehe 1 Oktoba 2022 huko Butiama zinalenga kutangaza urithi wa Mwalimu Nyerere kitaifa na kimataifa. Pia mbio hizi zinalenga kuanzisha zao jipya la utalii kupitia michezo na kukusanya michango ya fedha za hiari kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya makumbusho na vituo vya malikale vya kumbukizi ya Mwalimu Nyerere na historia kwa ujumla, ambao unaratibiwa na Makumbusho ya Taifa. Lengo katika hili ni kukusanya kiasi cha shilingi takriban milioni 300 kutokana na gharama za usajili wa wakimbiaji na wafadhili mbalimbali watakaojitokeza katika kufadhili shughuli hii. Mbio hizi ni za kipekee kwa sababu zinahusisha siku, mwezi na mwaka aliozaliwa Mwalimu Nyerere, yaani tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 1922 katika dhana nzima ya ukimbiaji na hasa katika mbio zile ambazo kwa maana ya zile kilomita zitakazokimbiwa. Hivyo kutakuwa na mbio za kilomita 22. 22 inamaanisha mwaka 1922 ambapo baba wa taifa alizaliwa. Mbio hizi za kilomita 22 zitakuwa na washiriki takribani 300. Lakini kutakuwa na mbio za kilomita 13. 13 ni tarehe aliyozaliwa baba wa taifa, ambazo zitakuwa na washiriki 300 pia. Lakini vile vile kutakuwa na mbio za kilomita 4. Mwezi wa 4 ni mwezi aliozaliwa baba wa taifa, ambazo kilomita 4 hizi zitashiriki, watakuwepo washiriki takribani 200 ambao watakuwepo viongozi na watumishi mbalimbali na washiriki wengine 200 ambao ni wanafunzi wa shule za msingi na sekondari katika kilomita hizo 4. Njia itakayotumika katika mbio hizi ni barabara ya Butiama kwenda Busegwe, kwa sababu barabara hii imebeba historia, kwa maana ndiyo aliyoitumia Mwalimu Nyerere kwenda shuleni wakati anasoma shule ya msingi Mwisengi. Aidha, barabara hii ina miinuko mingi ambayo hupendelewa sana na wanariadha, na tuna imani kabisa wanariadha watafurahia sana kukimbia katika barabara hii ya kihistoria huko Butiama. Gharama za ushiriki katika mbio hizi ni shilingi za Kitanzania 30,000 kwa watu wazima na shilingi 5,000 kwa wanafunzi. Tunatarajia kuwa na washiriki zaidi ya 1,000 kwa mbio zote kwa ujumla. Katika mbio hizi pia kutakuwa na zawadi kwa washindi kwa kila umbali ambazo zitatolewa kuanzia mshindi wa kwanza hadi mshindi wa tano kama ifuatavyo. Kwa kilomita 22, mshindi wa kwanza wa kike na wa kiume watapata 1,500,000 shilingi za Kitanzania kila mmoja. Mshindi wa pili wa kike na wa kiume watapata shilingi 1,000,000 kila mmoja. Lakini mshindi wa tatu hadi wa tano wa kike na wa kiume watapata shilingi 200,000 kila mmoja.
Katika maadhimisho ya miaka 100 ya Mwalimu Nyerere tulishirikiana na wadau mbalimbali. Sasa kuna wale ambao ni chama cha waendesha baiskeli kutoka Dar es Salaam hadi Butiama, ambao mara nyingi kila mwaka wanashiriki katika mbio hizo, na hasa siku ambayo alifariki Mwalimu ile tarehe 14 mwezi wa 10. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa na tumeshawasiliana nao kwamba ni washiriki wetu wakuu katika hii Mwalimu Nyerere Marathon, na walishiriki pia katika yale maadhimisho ya miaka 100. Walitoka Dar es Salaam kwa baiskeli hadi Mara. Kwa hiyo tunaamini kabisa pia tutashiriki pamoja nao.